Nataka kusema hivi, na hii ni onyo kwa Wakenya mahali popote walipo, haswa jamii ya Central. Kwa sababu gani? Haiwezekani ya kwamba saa hii munalia ati yule aliyekuwa anashtuma Uhuru Kenyatta ati anatafuta nafasi ya kuonana Uhuru Kenyatta. Yule aliyesema ya kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hawaelewi masuala ya shida ya njaa, leo wanataka kutafuta akina Raila atawakaa naye chini. Ndugu yangu, aidha ulipigia William Ruto ama ulisupport William Ruto, pambana na hali yako. Huyu ndio rais anataka kuserve East na West ambaye haijawahi fanyika Afrika ama hapa Kenya. Lazima ukuwe na msimamo. Ati ukienda Amerika, Amerika ni mzuri. Ukirudi Kenya, wa China ni mbaya. Ukilemewa unakimbia China. Ndugu yangu Bwana Rais William Samoei Arap Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, tumekubali ya kwamba ulichaguliwa na Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 na ukatangazwa na rafiki yako Chebukati. Ndugu yangu William Ruto, kama kuna mtu bado ana support William Ruto na serikali yake, huyu mtu ni kumbavu zaidi, tena mjinga zaidi. Kwa sababu gani? William Ruto alithibitisha. Na kumbuka, kuna siku moja mimi kuonana na William Ruto alikuwa amesimama hapa nyuma akisema na kikiri, imebaki siku 58 ya kwamba kuna vijana watarusha mawe na kuna vijana watakosa ajira hapa Kenya. Sasa ni miaka moja, hata zile kampuni zilikuwepo walifunga virago wameenda, na bado unasikia mtu anakuambia kwamba William Ruto anafanya kazi. Anafanya kazi ndani ya mama yake ama nyumba ya mama yake? Ni uchungu. Ukiona makampuni ambayo tulikuwa na hapa Kenya wamehama. Tena ni uchungu zaidi. Mimi nataka kusema ya kwamba marafiki zangu, mandugu zangu ambao wanatoka Central Kenya, mahali imefika, utatusamee sisi kama jamii fulani pamoja na ufosi yetu. Tafadhali. Leo ukienda kwa hardware ya mtu anakuambia kwamba ati till inakatwa inatafutwa KRA. Wewe hukujua Ruto anatafuta pesa wakati uko unachagua William Ruto? Haukujua? Uhuru Kenyatta amejaribu kutumia ile lugha ya Kikuyu, akajaribu, tafadhali msidhubutu kuchagua William Ruto, mtajuta. Wakasema we ni mtu unakunywa pombe, haelewi, kazi yako ni kuelewa. Umeshikana na mtu ambaye ni mtu mkoroki, hatutakutambua. Leo hii wanalia kwamba KRA wanatafuta till, mulipe. Si mlichagua ndugu ya Yesu Kristo ambaye hakunywi pombe, avuti sigara, avuti bangi, anakunywa damu ya Yesu Kristo peke yako. Pambana hali yenu. Hii hatuwezi kubali. Leo hii ukienda kwa mfanya biashara anakuambia kwamba ati KRA anamtafuta. Haukujua William Ruto anatafuta KRA? Haukujua? Na hawa ndio walituambia kwamba Uhuru Kenyatta anaharibu biashara yao. Yaani Mkikuyu inafika mahali ya kwamba anaruka Mkikuyu mwenzake kwa sababu Raila Odinga. Imefika pia Raila Odinga itawaruka. Hiyo ndio kweli mambo. Mumengoja tufanye maandamano. No maandamano until further notice. Mumekuwa na janja ya kuruka Raila Odinga ikiumana hatutafanya maandamano kwa niaba ya Wakikuyu. We cannot. Ani Uhuru Kenyatta ni Mkikuyu, anaongea Kikuyu. Anaambia tafadhali, ninawaomba msichague William Ruto. Akiwacha kwanza baba afanye kazi ndio akae nje, akae kwa baridi. Akirudi atakuwa ameshika network. Ati oh, tunataka mtu chap chap, mtu ambaye anajua kutoa pesa, ametoa pesa. Ndio mlikula hata 10,000 kwa kampeni yake, anarudisha kwa tili yenu. Tafadhali. Sasa hivi mnasema kwamba ati maisha ni ngumu. Kwani unataka maisha kuwe nyepesi muende wapi? Wacha maisha kuwe ngumu muende mbinguni. Amesema mambo ni matatu, aidha ukufe, biashara yako iishe, na wewe pia ujinyonge. Hiyo ndio mambo matatu.